Nazungumza na Kisugu, shabiki kindakindaki kabisa na mwanachama wa Simba Sports Club. Tuko hapa kwenye hamasa Kibaha. Kumbuka ni kuelekea mchezo wa Jumapili. Nazungumza naye hapa kupitia M15 TV. Atuambie hamasa zikoje, lakini vipi kuhusiana na mchezo wao siku ya Jumapili dhidi Al Ahly Tripoli ya kutokea kule Libya. Naitwa Memorasa Sylvester. Kisugu, vipi?
Safi, mambo vipi?
Kwema.
Kwema.
Mzima?
Namshukuru Mungu tuko salama.
Hamasa zikoje?
Kwa kweli hamasa zimekuwa nzuri. Wana Kibaha wameleta surprise sana kwa namna ambavyo mapokezi yalivyokuwa makubwa. Nafikiri waandishi wa habari mmekuwa mashahidi kwa namna ambavyo wana Kibaha walivyoitikia, na hii inaonyesha mwanga mzuri kuelekea katika mechi yetu dhidi ya Al Ahly Tripoli siku ya tarehe 22, siku ya Jumamosi, Jumapili saa 10 jioni. Kimsingi ni jambo ambalo linaleta faraja kuona namna ambavyo wana Simba wanaitikia, lakini kimsingi kujaa katika hivi viwanja bado haijawa sababu. Target yetu kubwa kuona Watanzania hususan wana Simba wanakuwepo katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuisupport timu yetu.
Wachezaji wamejipanga kwa namna yao, na nyie kama hivi mnavyofanya sasa hivi mnajipanga kwa upande wenu nyie. Unaonaje sasa kuna uwezekano wa kwenda kujaza dimba la Mkapa Jumapili?
No doubt. No problem yote. Mimi naamini wana Simba kwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa ni desturi. Wana Simba kwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa ni tamaduni zetu. Hakuna jambo ambalo litushinda hususan tukiamua jambo letu. Kimsingi tunakuja kama hivi maeneo ya Kibaha kuja kukumbushana, kuja kuambia wajibu wetu sisi kama mashabiki, na kama alivyozungumza msemaji, wachezaji kwa asilimia 99 walitimiza majukumu yao katika nchi ya Libya. Kikubwa nasi kwenda kutimiza majukumu yetu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa swala la kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kwangu mimi sio shida, kikubwa tu niombe wana Simba kila mmoja achukue tiketi kwa wakati ili kuhakikisha dhamira na mipango ya klabu inakwenda kufanyaje, inakwenda kutimia. Huwa tunaamini siku zote uwepo wa mashabiki katika uwanja ni kwenda kuongeza nguvu kwa wachezaji, kwenda kuwapa spirit ya kupambana ili kuhakikisha malengo na mipango ya klabu ya Simba inakwenda kutimia.
Ulitazama mchezo wa kwanza ambao umetoka sare na mlikuwa ugenini. Mchezo ulikuwa ni mgumu sana, lakini wachezaji walijitahidi. Mko kwenye dimba la nyumbani sasa hivi. Tutegemee kuona mabadiliko makubwa labda kwa wachezaji kutokana na hiki ambacho mnakifanya nyinyi mashabiki.
Ya, lazima mabadiliko yatakuwepo. Licha ya mabadiliko kujaa kwa mashabiki, lakini mabadiliko kwenye picha yatakuwepo. Nafikiri kama mlifuatilia vizuri, mlimsikia mwalimu Fadlu namna ambavyo alivyoongea, namna ambavyo game approach alikwenda kucheza ugenini sio game approach ambayo atakuja kucheza wapi? Atakuja kucheza nyumbani. Kimsingi unapokwenda ugenini unatafuta vitu viwili, aidha kupata matokeo au kuona namna ambavyo unaweza kupata hata sare kiasi kwamba ukapata faida ya kwenda kucheza nyumbani. Mwalimu alikwenda kule, kuna namna ambayo kuzuia dakika 90 alikwenda kufanikiwa. Lakini naamini, naambia wana Simba waje katika uwanja wa Benjamin Mkapa waone Simba tofauti, Simba ambayo iliyocheza na Simba ambayo itakayocheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu tunajua ili twende katika hatua nyingine, maana yake lazima tupate matokeo mazuri katika uwanja wa nyumbani. Na unawezaje kupata matokeo mazuri? Kucheza katika mfumo wa low block huwezi kupata matokeo mazuri, ila kwenda kuenda kushambulia zaidi unaweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo mimi naamini Mwalimu Fadlu game plan atakayoingia nayo sio ile game ambayo aliingia nayo Libya.
Wapinzani wenu wametua bwana, tena wamekuja na mabodyguard kama ambavyo alisema semaji pale. Pengine hii inawatisha sasa nyie mashabiki kuhakikisha kwamba pengine itakuwa ni ngumu sana nyie kufuzu.
Wako kwenye ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayosimamiwa na mama yetu shupavu Samia Suluhu Hassan. Wanavuta hewa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanalindwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanakuja kukaa kwenye hoteli za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wanakuja kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo haiwashtui.
Kama kila kitu kinafanyika ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wameingia kwenye kaa la moto. Simba tunapotaka jambo letu ni sawasawa vile ambavyo Mwenyezi Mungu anasema kun fayakun, kuwa lazima iwe. Hatuna maneno mengine ya kubembelezana zaidi ya kupata matokeo mazuri katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mnachoamini pengine ni magoli mangapi labda?
Sisi tunachohitaji kufuzu cha kwanza, kwa sababu hata upate magoli 100 hayakusaidia hatua nyingine. Umuhimu katika mashindano hayo ni kufuzu. Kusudio la Simba si tunakwenda kuangalia kupata magoli mangapi. Kusudio letu tunakwenda kuisupport timu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini umesema wamekuja na mabaunsa. Nchi timu ya kwanza katika bara la Afrika kwa ubora, Al Ahly. Wale wamekuja na mabaunsa wao walikuja mpaka walikuja kulala katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Walikuja na mapipa, timu bora kwenye bara la Afrika.
Lakini walishinda.
Nini walilala katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunakuja kuwakaanga.
Sawa, Kisugu, kuna dakika 90 nyingine tukiacha dakika 90 ambazo zilitamatika kule Tripoli Libya. Kwa namna unavyo